Mwanangu acha tu. Leo imeniuma sana.
Wewe umekuma.
Nilikuwa najua la Mungu lazima apindue matokeo leo. Lakini nilichotarajia sicho. Ila nimeshukuru Mungu.
Leo Yanga shida ilikuwa nini leo wapinzani wenu?
Mpinzani wa leo alikuwa mpinzani sahihi. Wale wengine wote wabovu.
Ah, kumbe Yanga alikuwa anakutana na timu mbovu.
Wote wabovu, wale KMC, wale JKT wote wabovu.
Na wale Lemeleki.
Wote wabovu, wote wabovu.
Kwa hiyo ukakutana na Kigoma.
Unaona hiyo? Wale wauni wale. Nimewapenda sana jinsi wanavyocheza. Nimefurahi sana kwa mchezo wao, lakini tumepoteza, tumepoteza. Mimi leo nilikuwa na Mungu japokuwa Simba. Nilikuwa na Mungu lakini tumefungwa, tumeshukuru. Lakini leo Yanga kapata kipimo sahihi. Lakini wale wote kwa migomba ile.
Ah, kwa sasa unaonaje kiwango cha Yanga huko mbeleni?
Ah, Yanga ndio hivyo hivyo na ngumbe na nkumbe kujisemea mtengeleko.
Unamsikia mtandao wako anakuambia?
Kikundi cha wauni.
Anasemaje?
Ah, msogelee, msogelee, usimwogope.
Yanga kikundi cha wauni.
Namsikiliza asema, unasema?
Yanga kikundi cha wauni.
Hivi baba unaelewa huyu?
Ah, leo kwa ugumu sana. Goli moja.
Ah, ugumu kawaida.
Sogelee kaka.
Kwani
Ni siwezi kumsogelea mimi huyu hapo kwanza tufanani mimi na huyu.
Ah, lakini kimpira.
kweli wewe sio gauni?
Kimpira.
Hatufanani.
Afu hii dela au tena mikopo.
Hawezi unaona hii mashine baba.
Babu sikiliza, siku zote timu kubwa ikicheza timu ndogo, timu ndogo lazima mkanie mkubwa. Si umeelewa? Yaani hiyo ipo tu live. Hao watoto mtukamia na kama mmewatuma babu, nendeni tena kwa mganga mwingine, hatushindikani sisi.
Kwa hiyo basketi, mpira wa miguu.
Kivipi yani unamaanisha nini?
Wewe sema ukamia, sema na Mungu umecheza vizuri kama mtu wa mpira. Utajua unazungumzia mpira unavyosema. Na Mungu akacheza vizuri.
Bwana
Uongo kweli?
Kivipi? Uongo.
Basi mwanangu nenda kashabikia basketball kana mpira hujui wewe.
Mimi nakuelekeza sasa, nikwambie, ukiangalia makosa ambayo umetengeneza eti makosa, ukiangalia mchezo wa kipumbavu wamecheza washikaji kwa kutumia force au kwa kutumia nguvu, wameathiri sana wachezaji wetu sisi kwa sababu wamekuja mia ni mia. Umeelewa? Wamekuja mia ni mia, mia ni mia, unaelewa maana mia ni mia?
Wewe mpira utakuwa hujui.
Wamekamia wale.
Sasa ukamia kacheza vizuri, msifie mpinzani wako babu, mbona kwa sio mtu wa mpira?
Kivipi? Angecheza vizuri mimi angenifunga.
Kwa hiyo mtu anacheza vizuri mpaka akufunge.
Ndio maana yake sasa vizuri hadi yangu.
Umeshinda baba, nenda.
mpinzani wako anasema wale Namungo wamecheza vizuri. Yeye Namungo wamekamia.
Yaani huyo sio mtu wa mpira, mtu wote wa mpira. Unajua siku zote ndani uwanjani timu hizi na mpira mchezo wa hadharani. Unacheza kila mtu anaona.
Ya ndio.
Na Mungu lazima umpe credit zake, kacheza vizuri. Yanga ni mzuri akiwa na mpira. Kwa na Mungu wao wale kwenye zile space. Kwa kama mpinzani wako kacheza vizuri inabidi umpe credit zake, bwana umecheza vizuri leo. Umpe kongole. Sawa wewe anazungumza vitu vya kipumbavu kwamba anacheza vizuri angefunga Yanga. Kwa kucheza vizuri mpaka ushinde.
Mashabiki wa Yanga unawaonaje mashabiki wa Yanga?
Mimi ninafurahi sana walichokifanya mashabiki wa Yanga. Kuanzia walivyoenda Rwanda Kigali na hivyo walivyokuja kwa wingi, hata wachezaji wao wanakuwa na hamasa ya kupambana. Nimependa sana na Simba, naomba Mungu tena Simba na sisi yeyote ambaye mshabiki wa Simba ananisikiliza mimi, sisi kesho tuje kwa wingi kama Yanga, hata wachezaji wetu kidogo wanakuwa na nini, wanakuwa na ile mshamsha na kuwa na nguvu kwamba sisi tupambane nini, tuna watu pembeni watu wafanyaje, watushabikia.
Kwa hiyo brother, Yanga walianza kushinda tano tano. Wakaja mbili, leo moja. Hii inaashiria nini?
Inayofuata sasa hivi bila bila. Mechi inayofuata Yanga bila bila. Nyingine tena anakufa Yanga goli moja.
Kwamba nguvu zao ni kama nguvu za soda.
Ah, shakata moto baba. Shakata moto. Na mimi ninachokwambia mechi inayokuja Yanga bila bila, inayofuata nakufa yeye. Utakuja kuniambia unasema kuna mwanangu mmoja wa Simba ni mmoja Chamazi aliongea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Na jamii kwa sababu si tunaona. Shehe wewe unatoka kule kuja hapa mpaka hapa unasema utakuona nini tena? Kaanzia 5 5 mara 2 mara 1, kesho atakuwa bila bila, kesho kutwa anafungwa yeye. Na mimi ninachokwambia mzee baba. Iko hivyo.
Hii inaashiria nini kwenye mbio za ubingwa?
Ah, mbio za ubingwa inabidi mtu ujipange. Kila mtu ashinde zake. Kila mtu ashinde zake.
Kwa Yanga katoka 5 2, sasa hivi 1.
Ipo mimi na wasiwasi sana na Azam msimu sio Yanga.
Ah, unaona wewe unaogopa Azam kupita Yanga.
Naogopa Azam kuliko Yanga.
Kwa nini?
Si unaona? Waje Maputo Yanga.
Majini.
Au si unaona mwenyewe? Kaanza 5 5 2 1, kesho bila bila. Mimi nakwambia mwanangu, niamini mimi ninachokwambia. Namuogopa Azam. Azam kafungwa lini? Kwenye ligi kuu kafungwa lini Azam kwenye ligi kuu?
Hajafungwa bado.
Acheza lini Azam? Si kesho?
Na Singida wanacheza.
Ashaua hiyo. Ashaua. Azam naua, namuogopa Azam kuliko Yanga. Mimi nakwambia kuliko Yanga.
Unaogopa Azam? Kwa hiyo ukiambiwa Azam na Yanga timu gani inayoelekea kuchukua ubingwa? Azam.
Yaani sio kuchukua ubingwa. Yaani mimi kuniambia leo kesho niamke na nani kati ya Simba na kati ya Azam na Yanga, nakwambia bora niamke na Yanga kuliko kuamka na Azam.
Ah bwana.
Serious nakwambia.
Yanga kuna yao yao pale.
Ah, yao yao nani? Kwa kuna yaani unasema yao yao mtoto mdogo tu yule. Sisi Pape Ousmane Sakho kapiga tiktaka ile, kachukua kiatu mbele yake.
Max Nzengeli yule bwana hatari sana.
Kwani kwenye ngao jamii hawakuwepo?
Walikuwepo.
Ndio unajua kwamba ngoma mtoto haikeshi.
Yanga sasa hivi kashaanza kupoteza.
Yanga ndo hao maji baba, yani hao maji, yani kama anatumia maji mwingine anatumia mafuta. Yani Yanga ndo moto unakata hivyo.
Bwana, shukrani sana.
Safi, haina mbaya ndugu yangu, pamoja sana.
Poa poa.